Akija sehemu yoyote lazima Tale umkute na mkewe kwenye gari, lazima, yani sehemu yoyote. Kwa hiyo ni tayari sio mke tu bali ni rafiki yake. Sasa hebu fikiria atakuwa na upweke upi? Afu kumbuka na watoto.
Kuongea na mmeo ukamsikia yeye pembeni, mama Juju nini, so kawaida, lakini sio kwamba alikuwa ni rafiki yangu, ila mumewe ndio rafiki yangu kwa karibu.
Mtu ambaye akiona nimekosea basi hasiti kuniambia Juma, hapo umefanya vibaya. Hiyo post uliopost hapana Juma, usiposti hivyo. Juma usiandike hivyo. Juma hivi na hivi. Ni mtu ambaye ananikimbilia. Yaani kama nina shida basi huwa ananikingia kifua.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tukiwa hapa msibani nyumbani ambapo anaishi brother wetu wa kuitwa Babu Tale ambaye amefiwa na mke wake. Pia tunakutana na dada yetu wa kuitwa Esma Platnumz, bibi harusi. Lakini pia pembeni na mwana dada yangu Zamaradi. Tutapiga nao story mbili tatu tuweze kufahamu kile ambacho kipo kwa sasa hivi hapa msibani. Sister Esma, pole.
Asante.
Uko poa lakini
Siko poa.
kabisa. Najua kutokana na ujumbe wako ambao nimeona umepost kwenye Instagram, ni mtu ambaye inaonekana siku za hivi karibuni ulikuwa karibu sana na marehemu. Ni kitu gani wakati umekuwa na marehemu mlikizungumza? Maana umesema kuna vitu vingi sana ambavyo mlizungumza kuhusu maisha ya kawaida.
Sio rafiki, ukizungumzia ni sio mtu wangu wa karibu sana, lakini ni kama ni familia yetu. Na marehemu waga tukikutana mimi na yeye waga ni mtu ambaye anapenda sana kuongelea maisha, anaweza akakushauri biashara, anaweza kushauri mahusiano, vitu vingi tu. Kwa hiyo nimekumbuka nilivyopata hiyo nani habari, kwanza ilinishtua kwa sababu sijaamini kabisa. Kwanza nilivyoona message nimekuja nimeona kwenye grupu, nimeona mke wa Tale amefariki, twendeni msibani, sikuamini kabisa. Kwanza nikasema mke gani? Kwa hiyo mpaka nilijisahau kama Tale ana mke mmoja. Sasa mke yupi tena? Kwa hiyo nikaja nikaangalia nikafuatilia, ndo nikaona kweli, na nikaingia Instagram kwa sababu tunajua sasa hivi kuna utandawazi. Mtu akifa fast unaona kwenye nani. Nikaangalia ndo nikaamini kweli kumbe Shami hatuko naye tena.
Watanzania wengi ambao wamepata hii taarifa hawafahamu kwa undani kwamba labda marehemu kuna labda maradhi ambayo alikuwa anamsumbua au kuna kitu chochote kimemkuta. Kifo cha marehemu kwa jinsi ambavyo ulivyo mtu wa karibu, ni nini haswa kimechangia kifo chake?
Kusema ukweli hata sijajua kwa sababu nilikuwa sina habari yoyote. Kama nilivyokuambia mimi mwenyewe nimeshtushwa tu na msiba, kwa hiyo sina habari yoyote kwamba ni nini kilichomsumbua mpaka akafikia umauti.
Sawa, taarifa za msiba zinasema kwamba marehemu atazikwa Morogoro kesho. Tunatarajia familia pia yote ya pamoja ya WCB itasafiri. Marehemu alikuwa ni mke wa mwanafamilia wa WCB, naye pia anakuwa ni mwanafamilia tayari. Unahisi pengo ambalo linakwenda kuikumba familia nzima WCB ni lipi, ukiachana na Babu Tale mwenyewe ambaye amefiwa na mke wake?
Wanakwambia kifo cha kufiwa na labda tuseme mke au mume ni pengo kubwa. Kwa hiyo kuna pengo kubwa ambalo Tale mpaka akae, yani mpaka akae vizuri, yani tuna muda mwingi wa ziada wa kumfanya ajisikie, japo sio leo wala sio kesho, inaweza kufika hata mwakani. Kwa hata na wasiwasi hata kwenye kazi zake zitamstress sana. Kwa tuna muda mwingi sana wa kuwa naye karibu, kumliwaza, kwa sababu ameondokewa na mke wake, na pia kumbuka ana watoto, na ni mke, sio ni mke tu bali ni rafiki yake wa karibu sana. Kwa sababu tumezoea mara nyingi akija nyumbani kwetu yuko na mke wake. Akija sehemu yoyote lazima Tale umkute na mkewe kwenye gari, lazima, yani sehemu yoyote. Kwa hiyo ni tayari sio mke tu bali ni rafiki yake. Sasa hebu fikiria atakuwa na upweke upi? Afu kumbuka na watoto. Yaani mimi sitaki hata kuzungumza.
Pole dada Esma, cha mwisho nisikuchoshe sana. Kifo cha marehemu kimeshtua na ni kifo ambacho kimeshtusha kwa haraka sana. Tukio hili la kifo chake, moyo wako unakuambia nini kuhusu maisha yako ya binafsi ya hapa duniani na watu ambao wanakuzunguka?
Nimejifunza vitu vingi sana, na hasa unaambiwa mtu unapokuwa mtu wako wa karibu ndio unajifunza kwamba kumbe kuna kifo. Sababu ni mtu wetu, ni familia yetu kabisa, ndio unajua kwamba kuna kifo. Kwa hiyo nachowasihi ndugu zangu, marafiki zangu, tusijisahau sana, tumkumbuke Mola wetu, sababu hatujui au hamna mtu anajua kesho yake. Leo umenikuta hapa unanioje, kesho unasikia nimekufa, au baadaye unanikuta nimekufa. Kwa hiyo tumrudie Mola wetu. Ni hicho tunachowashauri, tutubu madhambi yetu.
Poleni sana Sister Esma, lakini pia hongera kwa ndoa.
Asante.
Sister Zamaradi, habari?
Na salama tu, habari.
Salama, tuko poa. Nadhani hauko poa.
Yeah.
Ya, tupo na msiba wa mke wa kaka yetu, brother wetu Babu Tale. Taarifa hii ya kifo cha mke wa Babu Tale, wewe uliipataje kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa mapema, nimeiona imepostiwa, ikabidi nipige simu kwake. Nilivyopiga simu ndio nikapata uhakika sasa kwamba ni kweli.
Uliwasiliana na Babu Tale mwenyewe?
Nilipiga namba yake lakini hakupokea yeye, alipokea kaka yake, akanambia ni kweli, basi nikajua ni kweli.
Watu wamekuwa wakiuliza sana, hususan kwenye mitandao ambako taarifa ndio imekuwa huko kwa ukubwa, kwamba kifo cha marehemu haswa ni nini, labda alikuwa na maradhi anamsumbua, watu walikuwa hawafahamu au nini. Kwa jinsi taarifa ambayo wewe umeipata, chanzo cha kifo cha marehemu nini?
Mimi ninachofahamu tu alikuwa anaumwa, lakini sikutaka kujua zaidi alikuwa anaumwa nini. Kwa sasa msiba umetokea, lakini hii nilipata kutoka kwa mwenyewe mume wake ambaye aliniambia, niliongea naye kama siku tatu nyuma. Kwa hiyo akasema tu Shamsa anaumwa, lakini sikujua kama ni vitu ambavyo vinaweza vikawa serious mpaka kupelekea kifo. Kama unavyojua ukisikia mtu anaumwa unajua mtu tu anaumwa. Yeah.
Kwenye maisha ya kawaida ni mtu ambaye ulikuwa na uhusiano naye, labda mawasiliano
Mawasiliano na mmewe sana sana, lakini unaweza kuongea na mmewe ukamsikia yeye pembeni, mama Juju nini, so kawaida, lakini sio kwamba alikuwa ni rafiki yangu, ila mumewe ndio rafiki yangu wa karibu.
kwenye maisha yao ya mahusiano, Babu Tale pamoja na mke wake, ni kitu gani ulishawahi kukigundua na kukiona na ukajifunza kuhusu mahusiano yao?
Babu Tale anampenda tu mkewe sana, ni mtu wa familia pamoja na mambo mengine na ujana, lakini alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana mkewe sana sana, na uwezo ukakaa na Babu Tale siku nzima asitoe story ya mkewe hata moja. Iko ndo ambacho mimi nilikuwa nakifahamu, na hiyo ikanionyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anamjali mtoto, I mean, mke wake katika namna gani na watoto wao katika namna gani. Kwa hiyo ni family man. Hicho ndo ambacho nilijifunza.
Sawa, nakushukuru dada Zamaradi, poleni pia sana kwa msiba.
Asante, pole na wewe.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kitambi vipi Kichee Juma?
Upolo huu.
Poleni kwa msiba.
Asante.
Babu Tale ni mwanafamilia wa WCB. Juma ni mtu wa karibu sana wa WCB. Kifo cha mke wa Babu Tale, Juma, kinakugusa vipi?
Marehemu alikuwa ni kama dada yangu. Nilikuwa namheshimu nje ya mke wa bosi, lakini alikuwa ni mtu ambaye akiona nimekosea basi hasiti kuniambia, Juma hapo umefanya vibaya. Hiyo post uliopost hapana Juma, usiposti hivyo. Juma usiandike hivyo. Juma hivi na hivi. Ni mtu ambaye ananikimbilia. Yaani kama nina shida basi huwa ananikingia kifua. Umeelewa? Kwa sababu mimi binadamu sijakamilika. Sio kila ninachokifanya basi najua kipo perfect. No, huwa nakosea. Kwa hiyo ni moja katika watu ambao wanajua shida zangu.
Pengine aliyokuambia, aliyokuelekeza ni mengi sana, lakini taarifa ya kifo chake, kitu gani kwa haraka haraka umekwenda kukibeba kwenye moyo wake kuhusu yeye?
Acha tu, msiba umenigusa. Msiba umeniuma. Yaani unajua kwa mtu mwingine ambaye anamjua kwa kumuona, ni acheni. Nashindwa hata kuelezea kifo cha Shami. Nashindwa hata kukielezea. Wallahi lazim amenigusa mpaka niko hapa. Acha tu.
Kwa haraka haraka ile kumbukumbu ya kile ambacho mlishawahi kuzungumza na unaona kabisa amekuachia usia mkubwa sana, ni kitu gani?
Mara mwisho aliniambia, Juma, kazania iko unachokifanya, alafu simamia hapo moyo wako unataka kufanya. Umeelewa? Ili mradi tu usikiuke maadili. Umeelewa eh? Yaani usipitilize. Yaani wewe simamia pale iko unachokifanya. Sawa, tunajua wewe mbea. Na unapenda umbea, basi simama hapo. Simama na umbea wako, utakutoa. Umeelewa? Kama utahitaji kitu, msaada na nini, hata ushauri, njoo nitakushauri. Basi, lakini yani ni muda mrefu sana tuliongea huko kitu. Vingine tulikuwa tunachat tu kawaida, tunasalimiana, tunajuliana hali. Kama kuna kitu nimeposti kibaya, huwa ananiambia.
Mdogo wangu iko hapana.
Pole sana.
Asante. Nashukuru.
Za classic.
Yeah.
Mambo vipi?
Si shwari.
Pole sana.
Asante sana.
Baba Tale alipata msiba wa mke wake. Taarifa hii Laiza, wewe ulipata
Nilipata ilikuwa ni saa 2 asubuhi.
Waendaje?
Kwenye grupu letu.
Kwa WhatsApp.
Yeah.
Kwa yani lazima ndondoke.
Kwa jinsi ambavyo pengine unamfahamu, unamfahamu kwa kiasi fulani, marehemu ni mtu wa namna gani, na kwa jinsi wewe ambavyo ulikuwa unamuona, kitu gani ambacho alikiona
Lazima. Oya, kuna mmoja jamaa akikupangia listi, umesikia Momo?
Kwa kubahatika kuwa naye karibu, lakini kwa ninachosikia ni mtu mzuri, mtu mwema.
Akikupangia listi yako anatajia nchi.
Lakini kwa mimi binafsi sikuwahi kuwa karibu yake sana.
Akutajii jina wala nini, akutajia nchi. Alafu anakwambia pale mbele pale anakwambia ziko yapo mataifa matatu tofauti, hawaelewani lugha. Yaani mtu anafanya hivi tu.
Life kama Laiza, kidogo ambacho anakutana nacho Bosi Tale, binafsi kitu gani ambacho unakiona kwenye moyo wako kuhusu Tale, lakini pia unafariji vipi, unamwambiaje bwana Tale?
Yaani wewe kama nafunga. Alivyo anaongea alivyo.
Mi nachoweza kusema kwamba bana, hapa sisi wote tumeletwa na wote tutachukuliwa, ina maana kwamba njia yetu ni moja ya, ila wapo ambao wanatangulia na ambao wanafuatia.
Kuna mmoja jana ananiambia, vipi wamefungwa hata na Wolves? Nikamwambia sasa maji ya Wolves unakuishi na Aston Villa.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nampa pole sana katika kipindi hichi kigumu, ajikaze kwa sababu yani iwe siwe ndio lazima iwe hivyo tu, wote njia yetu ni moja.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwani yule pale anakata miaka mingapi?
Mtazamaji, Jicho la Uswazi tuko hapa msibani msibani Momo bingwa baada ya miaka 30 wa Premier League.
Niambie.
Labda tuwafahamishe, mkisema bingwa baada ya miaka 30 maana mnakosea. Liverpool ya kuchukua Premier League kwa miaka 28. Kwa sababu ilianza mwaka 92 mpaka mwaka 2000, mpaka miaka 28 hiyo.
Umri wa mtu mzima, lakini
Sina miaka 28, sio 30 tena, sababu ni Premier League tatizo. Sio kuchukua, ni Premier League. Ni miaka 28. Mwaka 92 mpaka mwaka 2020, miaka mingapi?
umri wa mtu mzima, lakini 28.
Miaka mingapi? Basi kuna wengine wanakuja na miaka 17 sasa hivi.
28.
Wanafika.
Hongereni lakini bro.
Shukrani sana.
Sawa, poleni sana bwana kwa msiba wa bosi wa mke wa bosi Tale na nini. Taarifa hii ya msiba Ricardo uliipata kwa mara ya kwanza, lakini pia ni kwa aina gani uliipata?
Taarifa nilipata asubuhi, leo asubuhi. Mimi binafsi sijui kama anaumwa bosi. Kwa nilipopata taarifa msiba, aliniambia Makame, alinipigia simu, bwana, kuna jambo la nikikwambia itakushtusha kidogo. Nisema jambo gani? Mimi nikajua mambo yetu labda ya jingi, maana sio za jingi bwana. Nikajua bwana kunipa jingi la mtu la dumi labda kajinyea usiku. Bwana taarifa msiba bwana, mke wa bosi amefariki. Mimi cha kwanza nilipopata taarifa ilinijia fikra ya watoto kwanza. Watoto wake nimesema da, watoto wale wadogo sana, wanajua mimi umuhimu wa mwanamke. Unajua mara nyingi katika nyumba bora anaweza kafa baba, lakini mama akasurvive na watoto akakaa nao na akalea vizuri, lakini anapokufa mama akabaki baba, da, si bado tuna mitihani kidogo. Tabia mambo tuliwezi kuishi na watoto. Sasa watoto wakishakuwa wadogo kuna mtihani mkubwa. Kwa hiyo unawaza mwanamke gani mwingine ambaye anaweza akaja akawapenda wale wanao watatu. Na mwanzo anaweza akawapenda wale wanao watatu, lakini baadaye akishapata wake tu kuna mitihani na humo ndani, na matabaka ataanza. Kwa hiyo maana ukimkuta mama kambo ambaye katengamaa akawapenda nao, huyo usimwache, ni mama bora zaidi.
Ni bora zaidi.
Kwa hiyo mimi kaingia fikra kwa watoto, lakini baada ya hapo ikabidi niseme sisi ni wamoya na kwake tutarejea, kwa sababu jambo la kifo, jambo la kila mtu litamkuta, alichagui mtoto, mzee, mkubwa, kila mtu ataondoka. Kwa hiyo anapokujia msiba usiwe miongoni mwenye kukufuru, unatakiwa ushukuru Mungu kwa kujua kwamba na wewe utafuata, kwa sababu marehemu pia naye aliposti watu RIP, aliwasemea watu pia kwamba sisi ni wamoya na kwake tutarejea, naye alipata taarifa za msiba ya watu, lakini leo hii imetoka taarifa msiba ya msiba wake. Kuna maana kwamba leo yeye marehemu, kesho huenda nikawa mimi au wewe mtangazaji au huyu mshika kamera au Kasima ananiangalia pale. Kwa muhimu ni kujiandaa, tuna safari. Basi kwa hiyo ananiambia mimi Makame, ila akasema kwamba bosi kutaarifiwa, kuambiwa kwanza sababu ya kuwa hospitali, lakini baada ya dakika bosi mwenyewe akatoa taarifa kwenye group, bana, nimefiwa na mke wangu, watu wakajua pale. Basi ndio kama hivyo, kuanzia saa 2 tukasogea hapa kama unavyoona hivi. Naam.
Ricardo, wewe nafahamu pia ni mmoja kati ya mtu ambaye Qur'an tukufu umeipitia kidogo kwa kiasi chako. Tukio hili na wakati ambao uko nao bosi Tale kutoka kwenye Qur'an tunasemaje?
Hii ni kauli moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwamba sisi ni wa Mola na kwake tutarejea. Hii ni kauli ambayo yaani mwanadamu aina yote ukishapata msiba unataka hii kauli uzungumze, haya maneno yazungumze, ni maneno ambayo ya faraja. Ukishaelewa kwamba sisi ni wa Mola na kwake tutarejea, basi huna haja ya kusema utoke sana machozi mpaka kumkufuru Mungu, kwa sababu unapokufuru Mungu, oh, imekuwaje umeondoka umeniacha mimi, unalia mpaka michozi, na maana wewe kazi ya Mola unaona kama amekuonea wewe, sababu wameondoka wabora katika ulimwengu, wameondoka kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa kama mtu akubaki basi angebaki mtume wetu, lakini ameondoka yeye, kuna sisi sote tutafuata. Kwa hiyo ni kuwa na subira na kuwa na uvumilivu, kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi ametupa kheri nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo moja ya kheri zako, na inapokuja jambo kama hili la msiba, anapoondoka mtu kwa karibu, ni kupata mazingatio, kupata mawaidha kwamba da, huyu nimelala naye kitanda kimoja, nilikuwa nakula naye, naamka naye, lakini leo sipo naye, ina maana kwamba huenda anayefuata nikawa ni mimi. Kwa hiyo ni ala Mungu anakupa ujiandae na wewe na ile safari ya kifo. Kwa sio usikitike ulie, unatakiwa nawe uiandae nafsi yako. Kama ulikuwa uswali uswali, kama ulikuwa una maovu basi uachane nayo, uje katika njia iliyonyooka ili upate kheri za Mwenyezi Mungu. Basi huenda kufanya zile kheri zako na dua zako zikawa hata naye pia marehemu kama alikuwa haiko katika nafasi nzuri, Allah atamfanyia wepesi naye akapata nafasi nzuri. Kwa cha msingi kwamba kifo ni mawaidha kwetu sisi. Na kifo kinapokuja sio tusisikitike au tulie, taka sisi tuwaidhi mioyo yetu, tujiulize, ikiwa leo hii kifo kingenipata mimi hapa nilipo, na mema gani ambayo ya kumpelekea Mwenyezi Mungu, na mazuri gani ambayo ya kumpelekea Mwenyezi Mungu sina, kwa niishi vipi, niwe vipi? Basi nifanye kheri zaidi, ubadilike. Kuna maana ukiona mwanadamu mpaka kifo kinakukuta na bado ubadiliki, basi wewe tena kuna mushkil kidogo.
Kuna mushkeli. Poleni sana bro.
Tushapoa sana.
Mara na leo hatuko mara.
Yeah, leo tuko imara kwa sababu tupo kwenye wakati mgumu kidogo.
Yeah, poleni sana.
Asante sana.
Taarifa ya kifo cha mke wa Boss Tale ni taarifa ambayo asubuhi ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii na nini, lakini pia haikuwa kama official, baadaye ikaja ikawa official. Taarifa hii binafsi jinsi gani mara ya kwanza ulipataje?
Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nimelala bwana. Na huwa nikilala huwa nazima data. Kama sio kuzima data nazima simu pia. Sasa nikaona na rafiki yangu Koi Mzungu, yule comedian Cheka Tu, akawa amenipigia simu. Akaniambia bana, kuna vitu vyangu tulikuwa hatupo naye sawa mimi na yeye. Akaniambia isingekuwa msiba nisingekutafuta. Nikamwambia msiba gani tena? Akaniambia nasikia mke wa Babu Tale amefariki. Nikamwambia mimi sijui. Sasa yeye ikawa ngumu tena kuniamini mimi kama sijui, afu mimi pia nipo Wasafi. Nikamwambia mimi sina taarifa, ngoja tena nimrudie tena. Kwa hiyo nikapiga simu mbili, nikaingia kwenye group pale, nikakuta kweli. Kwa hiyo ikawa haikuwa habari nzuri sana, ilikuwa ni asubuhi mbaya sana. Kwa hiyo ndio hivyo hapo tukasikia kwanza amefariki. Nikamrudia tena nikamwambia bana ni kweli bana na nini. Kwa hiyo tukapanga mipango ya kuja. Tukapanga mipango ya kuja msibani, ndio kama hapa hivi pia tu.
Sawa, poleni sana bro. Kifo cha mke wa Boss Tale kimeshtusha na ni kifo cha ghafla. Tukio kama hili, tukiwa kama wanadamu, kuna kitu lazima mioyo yetu inatuambia. Moyo wa mtu imara unasema, una kitu gani ambacho kinapita kwenye moyo wako kuhusu kifo baada ya kifo cha mke wa Boss Tale?
Yaani kikubwa kitu ambacho kinapita kwenye akili yangu na maisha ya kawaida yani ni kitu cha kujifunza. Unajua ni bora hata wewe umesikia kwamba huyo mtu ameumwa sana, ameumwa labda miezi miwili, miezi mitatu, lakini haiko hivyo. Hii tumesikia tu, yani umeamka tu ghafla umesikia tu kafariki. Wala hujasikia kwamba bana amepelekwa hospitali, hujasikia kitu chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Afu pia na kama miezi kadhaa nyuma hivi ni mtu ambaye tulikuwa tunaongozana naye yeye pamoja na boss, tulikuwa tunafuatilia passport zetu, tulikuwa tunaongozana nao pia wote, tumekuwa na moments naye pia yani. Kwa hiyo ni swala gumu sana, ni jambo nafikiri tu alale mahali pema peponi.
Poleni sana.
Asante sana.
Uswazi, tukiwa hapa kwenye msiba wa marehemu ambaye ni mke wa bosi wetu Boss Tale, pia tunakutana na LAVALAVA. Kwa mambo, poleni kwa msiba. Mke wa Boss Tale hatupo naye tena duniani, ameondoka. Taarifa ya kifo chake kidogo imeshtua watu kwa sababu ni ghafla, lakini pia watu hawaelewi kwamba kifo chake kimechangiwa na nini, labda alikuwa na maradhi au kuna kitu kilikuwa kinamsumbua. Taarifa ya kifo cha mke wa Boss Tale wewe unakifahamu vipi? Labda kuna maradhi aliyokuwa anamsumbua au taarifa ya kifo chake unaipataje?
Kiukweli mimi pia nimestaajabu, nilikuwa nasikia anaumwa, yuko Tayari na tunamshika kiasi kabisa. Nakumbuka mara mwisho nilimwambia bosi hospitali tunaweza kuja kumuona, akasema anaweza kuja, lakini anaruhusiwa kuingia tu mtu mmoja kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya na nini. So sikubahatika kumuona. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri yani bosi arudi tena kwangu aniambie kuhusu kuzaana, lakini taarifa iliyopo ni kama alikuwa anaumwa. Sasa taarifa yenyewe bado sikufahamu, lakini tulikuwa naongea hivyo bado tofauti na vitu alikuwa anaumwa na hali ilikuwa mbaya. So taarifa ya msiba mimi kiukweli imenihuzunisha sana, haswa kwa kifo cha shemeji yangu mke wa bosi, kwa sababu nafuatilia maisha ya Boss Tale kwenye hata kwenye mitandao, mke wake ni kama alikuwa kama rafiki yake, sio tu mke, alikuwa kama washikaji. Sometimes wana enjoy kuona na post miaka 10 tu, miaka 9, miaka 9, miaka 8, wana enjoy, ni familia muda wote unaona. Kwa hiyo ni habari nzito kubwa, lakini Mungu anapanga yote, najua na sababu zake. Mungu hapo, so tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya, poleni sana. Nataka kufahamu kwa ni maisha ya mke wa Boss Tale, LavaLava ni mtu ambaye ushawahi labda kuwa naye karibu, ushawahi kupiga story na unakumbuka ni vitu gani ambavyo alishawahi kuzungumza?
Sisi ni family, yani sisi tunavyoona WCB tuko family hivyo. So kutoka bosi au mke wa mtu, mwanamke wa mtu, tunaheshimu pia, tunataniana sometimes. Nakumbuka mara mwisho nimefanya kama sio wiki mbili zilizopita, tulikuwa kwa Simba tukaongea vitu vingi sana, lakini zake za wanaume. Ni rafiki yangu, lakini pia ni shemeji yangu ambaye ni kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu nilikuwa najua ni na hata kama ulikuwa unafuatilia mitandaoni kipindi hicho ulikuwa unamuona mama fulani anapambana kuwa mtu fulani. So hizo harakati zake nazikumbuka, na alikuwa akitana ananiambia, shemeji, kuna sehemu nakuona hivyo, lakini sasa Mwenyezi Mungu ana mipango yake, hawezi pangu. So
Kifo ni siri ambayo Mwenyezi Mungu ametufichia, na unapoona tukio la kifo kama hili la mtu ambaye unamfahamu kwa karibu, moyo wako unakuambia nini kuhusu maisha ya mwanadamu hapa duniani?
ndio hivyo, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku tutarejea kwake. Hatuna mabavu, tusiishi kwa chuki, tupendane, tusapotiane. Hata mambo hivi leo angalau msiba ulivyokuwa, unaweza kuona kwenye mitandao kuna mambo yanaendeleaga, lakini watu wote unaona wako hapa ambao hata ulihisi mtu ni mpinzani wa mtu, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku tunafanya biashara, tunafanya si mambo mengine ya mitandao, lakini mwisho wa siku tunaishi vizuri na tunatakiwa tuishi hivyo. Ndio tafsiri ambayo Mwenyezi Mungu nafikiri anatupa, kwa sababu huwezi kujua siku wala saa. So mimi nadhani tuishi kwa upendo. Yeah.
WCB family, poleni sana kwa msiba.
Iko poa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.